Kwamba niweze kuomba ruhusa kutembelea marafiki zetu ambao sisi tunajua ni wasomi, na hilo tumelijadili muda mrefu kwamba Waislamu hawa ni wasomi na wametupa nafasi kama unavyoona. Hakika wametukaribisha vizuri kwa furaha. Tumefika hapa ukumbini wao kama unavyoona, tumeketi kwa amani. Mimi kilichonileta leo ni kuwauliza maswali ambayo wengi wa Wakristo walikuwa wanataka kuyajua. Hatukuja kufanya debate, lakini wakituruhusu siku nyingine tutakuwa wenye kufanya debate. Sitaki kupoteza muda, naomba sasa hapa nimrudishie mwenyeji wangu, shekhe wangu, ye mwenyewe ajitambulishe ama tutambulishe alionao na tuendelee bila kuchelewa. Karibu shekhe wangu.
Okay, asante sana. Kwanza kabisa ninakaribisha kwa mkono miwili. Hii ni heshima kwetu, ndugu wetu wa Kristo wamekuja hapa wajue kuhusu hiyo jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya na mafundisho yetu, kazi yetu, na hii ni furaha kubwa, na sisi tunaamini kitu ya kwanza ni ubinadamu, alafu ni dini, na dini zote wanaleta suluhu, wanaleta amani, wanafundisha amani, na hasa dini tukufu ya Islam. Neno Islamu ya Kiarabu maana yake ni amani na kujitupa kwa Mwenyezi Mungu. Na hasa hiyo jumuiya yetu ya Waislamu wa Ahmadiyya tuko na moto tunasema love for all, hatred for none, upendo kwa wote bila chuki kwa yeyote. Lakini alhamdulillah kwa hisani ya Mwenyezi Mungu, kabla ya wewe uniuliza swali, nataka kueleza kuhusu jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Ilianzishwa 1889 katika India. Mwanzilishi mtukufu wa jumuiya ya Ahmadiyya ni Hazrat Mirza Ghulam Ahmad. Alidai yeye ni yule Masihi na Imam Mahdi alitabiriwa katika vitabu vya dini ya kale, na alikuja kuisha dini tukufu wa Islam, kueneza dini tukufu ya Islam na peleka ujumbe wa Islam kwa watu wote kwa muhaba, kwa amani, kwa dalili. Na yeye alipewa lakabu ya mfalme wa kalamu. Alisema, mimi nimepewa silaha ya kalamu, silaha ya maombi, silaha ya kuonyesha hulka nzuri na kuleta amani duniani. Vile Masihi wa kwanza pia alisema mtu anachapa on one side, turn the another one. So hivyo hivyo huyu Masihi pia alisema hivi, alisema kama mtu anaonyesha kiburi majivuno, ni muonyeshe unyenyekevu.
Yeah.
Na kwa hakika leo jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya inajulikana kwa mafundisho yao ya upendo na usalama. So tunakaribisha sasa, kama kuna swali unaweza kueleza, tunakaribisha.
Asante sana mpendwa mtazamaji, hayo maneno ndio nilikuwa naomba kila siku muyasikie kutoka kwa viongozi ambao wamesoma. Kumbuka tuko katika nyanja mbili tatu, kuna watu wanajibu bila kusoma. Kama umemfuatilia shekhe, amesema Masihi ambaye ni Mirza Ghulam alipokuja akaiga ile silsila ya Masihi ambaye ni Yesu Kristo, kwamba wao si watu wa matusi, wao si watu wa kiburi, wao si watu wa madharau.
Ahmad.
Na hakika mimi mwenyewe nimeshuhudia leo na zaidi nitashuhudia. Kwa hivyo mimi kilichonileta kwamba tashwishi mliokuwa nayo ya kutaka kujua, hapa pana maswali matatu kama sijakosea, na kama nitayauliza vibaya, shehe wangu atakuwa ni mwenye kunirekebisha ili niweke katika hali yanayofahamika vizuri sana. Swali la kwanza lile ambalo kwamba sisi Wakristo hatuna tashwishi kwamba hawa Ahmadiyya ni Waislamu, kwa sababu wao wanaswali swala tano, wao hata adhana yao Ni ile ile kama sijakosea Sheikh. Mwezi wa Ramadhani wanafunga, tuko pamoja. Yaani kwa ufupi kila kitu wanafanya, lakini baadhi ya Wakristo wameanza kuambukizwa kasumba na watu kwamba Ahmadiyya si Waislamu, si kama naeleweka. Ndo kaona niweke swali la kwanza ulisikie wao wajisemee, sio sisi. Tabia ya kusemea watu tuiwache, haina ushahidi. Shekhe wangu, nyinyi ni Waislamu?
Okay, shukran sana. Alhamdulillah, kwa fadhili za Mwenyezi Mungu sisi ni Waislamu, na tena tunasema sisi ni Waislamu, tunafuata kikweli kweli nyayo za Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake. Sasa kabla ya kueleza zaidi neno Islam, tujue maana yake nini. Vile niligusa kidogo, maana ya Islam ni amani na kujitupa kwa Mwenyezi Mungu. Katika Qurani tukufu sura wa 4 aya 126 inaeleza hivi: Auzu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Waman ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun. Ni nani aliyo bora kwa dini kuliko yule ambaye alijitupa dhati yake kwa Mwenyezi Mungu naye ni mwema. Yani kujitupa kwa Mwenyezi Mungu, to surrender to the will of God, and naye ni mwema.
Yes.
Sasa huyu ni Muislamu. Sasa vile nilisema pia maana yake Islam ni amani. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu ni yule ambaye Waislamu wengine na watu wengine wanasalimika kutoka ulimi wake na mkono wake. Tena baadhi hata ndugu wetu Waislamu wengine pia wanasema Waahmadiyya sio Waislamu, sio Waislamu wa kweli. Sisi hatujali, hii sio kazi yetu ku decide kuhusu dini ya mtu mwingine. Yeye mwenyewe aamue yeye ameshika dini gani, dhehebu gani. Mtu mwingine hana haki kudecide kuhusu imani ya mtu mwingine.
Ya mtu mwingine.
Sasa ninakumbuka hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati Waislamu walihama kutoka Makka kwenda Madina, walilazimika wakafika huko, na siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mtayarishe orodha ya Waislamu, na tunasema that was the first census ilifanyika katika miji ya Madina
Madina.
katika Islam. Sasa maswahaba wakauliza hiyo swali, wakauliza, ewe Mtume wa Allah, tuandike jina au hiyo orodha tutengeneze vipi tujue nani ni Muislamu? Because katika miji ya Madina walikuwa Mayahudi, washirikina na Waislamu.
Yeah.
So Mtume alisema yeyote anajidai yeye ni Muislamu, mwandike jina lake katika hiyo orodha. Whoever claims he is a Muslim, write a name of that person in the list of the Muslim. Haja sema, hajauliza je, yeye ameshika dini, anafuata dini, anafanya nini? Sasa alisema the first thing, man talaffaza, Zuri alitumia hiyo neno, yeyote anasema mimi ni Muislamu, mwandike jina lake katika hiyo orodha. Kuna hadithi nyingine imekuja katika Sahih al-Bukhari, Mtume wa Islam alisema man salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala zabihana fa huwa almuslimu zimmatallahi wa zimmatu rasul. Alisema mwenye anasali vile sisi tunasali, analekea kibla yetu wakati ya ibada na anakula sisi tumechinja au zabiha yetu anakula. Alisema yeye ni Muislamu, na hii ni garanti kutoka mtume wake na kutoka Allah, huyu mtu ni Muislamu mwenye analekea kibla, anaswali vile sisi tunasali, na halal na haram anachukulia vile sisi. Na Waahmadiyya sisi tunaswali, tunaelekea Makka, Khana Kaaba, na tunakula hiyo imechinjwa na Waislamu wengine nini.
Juu ya hiyo kuna hadithi nyingine Mtume alisema buniya alislamu ala khams, Islam imejengwa juu ya vitu vitano: shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, yani kushuhudia hapana apasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu na Muhammad ni mtume wake, wa ikami salati wa itai zakat, na kusimamisha sala tano, kutoa zaka, wa saume Ramadhani, kufunga saumu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa hajj albayt man istataa ilaihi sabila, na kuhiji Kaaba kama mtu ako na uwezo. So sawa na mafundisho ya Quran na mtume wa Islam sallallahu alaihi wasallam, Waahmadiyya ni Waislamu, na hata kila Muahmadiyya amejitolea kwa ajili ya dini. Na vile hiyo hadithi moja nilisema kwa ajili ya Muislamu pia ni sharti uwe mtu ya amani, peace loving person. Leo jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya ni watu wanapenda amani,
Okay.
wanaamini kwa huru ya dini, wanasema hakuna karaha katika dini.
Samahani kidogo shekhe. Kwa hivyo Ahmadiyya hamlazimishe mtu katika dini, yani lazima mnawacha mtu atumie uhuru wake.
Sasa kuna aya nyingi mno, unajua kwa ajili yetu, hasa kwa ajili ya Waislamu, the first thing is Quran. Na kuna aya chungu mzima katika Quran inaeleza wazi kabisa hakuna kulazimisha, kushurutisha katika dini tukufu ya Islam. Kama mfano aya moja Suratul Baqara inasema la ikraha fi din kad tabayyana rushdu min al-ghayy. Alisema hakuna karaha kulazimisha katika dini, mwongozo na upotevu uko wazi. Mwenye anataka kufuata mwongozo ni juu yake, kama anaenda kwa kufuata upotevu, anataka kupotea sawa. Alisema alhaqqu min rabbik faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, haki ukweli ni kutoka Mola wako, mwenye anataka kufuata afuate, mwenye anataka kukataa pia ni juu yake. Na hata mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akaambiwa wama anta alaihim bimusaitir, wewe sio mlinzi juu ya watu, wewe sio askari kulazimisha watu. Kazi yako ni nini? Kufikisha ujumbe kwa kila mtu, kufikisha ujumbe kwa bayani. So kwa hakika wale watu wanasema kuna kulazimisha, kushurutisha katika dini, hii ni kinyume cha Quran na sunna za mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. So kwa hakika sisi Waahmadiyya tunaamini Islam ni dini kwa ajili ya watu wote, na Islam ni dini ya amani. Unajua, kwa upanga unaweza kushinda mwili ya mtu, lakini haiwezi kushinda moyo wake. So
Mtazamaji, sikiza pointi ya shekhe, anatoa maandiko hususan wa Kristo. Sikilizeni, tunazungumza na msomi. Kuna lugha ametumia kana kwamba wengi wanaelewa Kiswahili, lakini hata hii Kiswahili ametumia mimi mwenyewe kimenifurahisha. Unaweza ukashinda mwili kwa kutumia upanga, lakini unaweza ukashinda roho.
wow.
Kwa hivyo unaweza ukaua mtu ukafikiri umemshinda.
Yeah. So kwa hakika unajua kitu gani analeta karibu mtu? Ni upendo, akhlaki yako, mazungumzo yako, tabia yako. Yani Islam anataka sisi tupate ushindi juu ya mioyo ya watu, sio mwili. So upanga haiwezi kupata ushindi juu ya moyo, maybe mwili. So mafundisho ya Islam ni kikamilifu, very attractive. So kama tunaeleza watu kwa njia nzuri, watu watakuja wenyewe. Sasa kazi yetu ni kufikisha ujumbe, sio kulazimisha. Muamuzi ni ya kila mtu, because yeye ni responsible of his action. So nafikiri ninamaliza hapa. Kama kuna swali nyingine unaweza ku.
Asante sana mtazamaji, ninarudia, kama kikao hiki utakifuatilia kanisani kwako, mahala popote ulipo, mimi mwenyewe hakika naona furaha kubwa kama kweli, sijui kama wenzangu wanaona furaha. Shekhe amejenga hoja zake kulingana na Qur'an.
Na hadithi. Swali la kwanza nimemuuliza wao ni Waislamu, amejibu kwa mujibu wa Qur'an, kwa mujibu wa hadithi, ametoa tarehe kuonyesha kwamba ile dhana ambayo watu wengine wanatuletea sisi Wakristo kwamba Ahmadiyya si Waislamu, shekhe ameijibu kihoja, si kimashindano. Nataka tuelewane, tofautisha mashindano na hoja. Hilo halihitaji ufafanuzi, amelijibu vizuri, na maswali yangu ni matatu. Kwa hivyo swali la kwanza amelimaliza. Wacha twende katika swali la pili, kama sijakosea ni jihadi. Naomba shekhe afafanue hapa, kwa sababu shekhe, ulimwengu ambao tunaishi si mambo ya kutafuta tafuta. Mimi Mkristo, rafiki yangu hapa Mkristo, tukitoka nje ama tumeketi hapa tukasikia kuna mlipuko umelipuka, kisha tutoke nje tukutane na mtu amevaa kanzu na kofia na ndevu, sisi Wakristo akili zetu hazitakuwa na tashwishi kubwa kwamba huenda ule mlipuko ule umefanywa na huyo bwana huyo. Maanake ni nini? Kwamba je, mambo mengi yanayofanyika na tumesikia kwa mitandao na vitabu na DVD, tumeona kwamba kuna kitu kinaitwa jihadi. Watu wanaua watu kwa kutumia neno la jihadi. Wamehalalisha kuua Wakristo, wamehalalisha kuua wale ambao hata wanakwenda kinyume na wao, na wanatumia jina la Allah. Je, inafaa katika Uislamu kuua mtu kwa kutumia jina la Allah ambaye hana hatia, mtoto mdogo, mama mjamzito, wazee? Maana sasa inaonekana ndo Uislamu huo. Hilo swali langu.
I think this very much relative question. Watu wengi wanauliza hiyo swali, na juu ya kila ulimi hiyo ndio swali. Na I think vile hiyo neno jihad, it is a misinterpreted, misunderstood, hakuna neno mengine. Hata Waislamu mwenyewe wanaelewa vibaya na wanatumia hiyo neno kwa njia mbaya kabisa. Hiyo neno ni mzuri sana, very respectful word, but the way it is used now watu wana ogopa kutaja hiyo neno jihad. Na kuna neno mbili katika Quran watu wamechanganya. Neno moja ni jihad vile wewe unasema, na nitaeleza baadaye sawa na aya ya Quran. Neno mingine ni kital. Jihad na kital.
Oh.
Jihad ni neno upana sana, ndani yake pia inakuja hiyo kupigana, lakini sio maana yake pekee jihad ni kupigana, kuuana. Hapana. It's a very beautiful, very wide word. Kuna maana yake uko upana sana, na kuna neno kital. Kital ni kupigana, na hii vita pia nitaeleza sawa na Quran na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wacha nieleze katika Quran, Mwenyezi Mungu anasema kwamba wajahidu fi sabilillahi haqqa jihad, na jitahidini katika njia ya Mwenyezi Mungu jitihada iliyo haki yake, katika Suratul Hajj. Na ya pili alisema, na wale wanaojitahidi katika ajili yetu kwa yakini tunawaongoza kwenye njia zetu. Sasa jihad, neno jihad ni maana yake literal meaning ni strive, struggle au kujitahidi. Mswahili wanasema kujitahidi.
Kujitahidi.
Hii ni maana yake. Any effort in the way of Allah for the establishment of peace and truth and justice and kueneza neno la Mungu, neno jihad inatumika. Sasa Kuna aya nyingi, just aya moja na soma inasema wajahidu fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum, fanyeni jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, kujitahidini katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mali zenu na nafsi zenu. Mali zenu na nafsi zenu. Na jihadi ya mali ni nini? Kutoa mali katika njia ya Mwenyezi Mungu, kusaidia nyonge, mayatima, mafukara. Hii ni jihadi. Na pia alisema nafsi zenu, yani kutoa nafasi mfanye kazi ya dini, to serve the faith of God, hii pia ni jihadi. Tena Qurani alisema katika, kuna sura moja ya Qurani tukufu ni Suratul Furqan, alisema wajahidhum bihi jihadan kabira, ewe Mtume mshindane nao kwa Qurani hii mshindano mkubwa. Anasema mshindane kwa Qurani, yani peleka ujumbe wa Qurani. Hii ni jihadi kubwa. Hata jihadi ya upanga nitaeleza baadaye, kuna masharti yake, lakini bado Mtume alisema hii ni jihadi dogo ya kupigana. Alirudi kutoka vita fulani ya Tabuk, akasema rajana min aljihadi al-asghar ila aljihadi al-akbar, tumerudi kutoka jihadi dogo kwenye jihadi kubwa.
Naam.
So Mtume alisema jihadi
Hapo shekhe wangu, unajua ukizungumza point, jamani mtazamaji, sikiza hayo maneno. Wamesema shekhe wangu, Mtume alipotoka katika jihadi, vita fulani, aliita hiyo ni jihadi ndogo.
Jihadi dogo, na alisema hiyo jihadi ya nafsi, jihadi ya tabligh, kuhubiri, jihadi kupigana matamanio ya nafsi, hii ni jihadi kubwa, na hii ni jihadi ya 24 hours. Mtu anafanya mchana na usiku na hana masharti hapo. Akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayul jihadu akbar?
Sasa wanamuuliza Mtume.
Mtu alimuuliza kwa Mtume, alisema jihadi gani ni kubwa? Alisema yujahidu rajulu nafsahu wa hawa, kupigana mtu kwa nafsi yake na pia matamanio yake ya nafsi, foul desires, bad habits, bad thoughts. Tunapata daily usiku na mchana, mtu anataka kuumia mwingine, kuiba mali yake, kukula rushwa, kufanya nini. Alisema kama mtu anasimama juu ya haki, juu ya uadilifu kwa imara, he shun all evils, amefanya jihadi.
Wow.
So kwa hakika jihadi kubwa ni kujitakasa nafsi. Then jihadi ya kuhubiri, kupeleka ujumbe wa Mungu kwa dalili, kwa hoja, kupeleka ujumbe wa Qurani ni pia jihadi. Hiyo mali mtu anachuma atoe katika njia ya Mwenyezi Mungu, kufungulia hospital, kusaidia wagonjwa, kulipa their bills, unasaidia mayatima, mafukara. Hii ni jihadi ya mali. So kwa hakika tunaamini jihadi because hii ni amri ya Allah katika Qurani tukufu, lakini tuelewe jihadi ni nini. Jihadi ni kupeana uhai. It is to give the life to the person, not cause the death. Isiyo kuua mtu innocent person vile ulikuwa kusema. It is not a jihad. Just kwa sababu ya dini, yeye ako na ikhtilafu ya dini, yeye ameshika dini nyingine, wewe kuna dini, wewe unasema oh, hiyo ni jihadi kumaliza watu. Hapana. Mwenyezi Mungu alisema kuua mtu innocent mwenye hana hatia yoyote, kwa sababu ya hiyo ni hivyo wewe umeua watu wote. And kama umeokoa maisha ya mtu mmoja, ni hivyo umeokoa ulimwengu wote. Na alisema the person who has killed the other, unless yeye ameua, yeye ni muuaji, then serikali achukue hatua. So alisema then it means mkao yake ni jahannam. So kwa hakika watu wengi haielewi maana ya jihad because wanaona hii ni rahisi kuchukua upanga na kuua mtu au kupigana, lakini kufanya hiyo jihad ya 24 hours hii ni vigumu. Na tunakuja basi, nataka kufupisha neno kital.
Yes. Naam.
Nao Katika aya moja ya Qurani tukufu, unajua Mtume wa Islam alidai katika Maka, mji wa Maka, alikaa huko 13 years baada ya madai yake, because watu wa Maka wengi walikuwa washirikina, walikuwa kuabudu masanamu. So Mtume wa Islam alikuwa kutangaza tauhidi ya Mungu, yani Mungu ni moja, yeye hana mshirika yoyote. Ya pili, alikuwa kusimama kwa ajili ya haki ya watumwa na wale ambao walikuwa watu wa hali ya chini, wadhaifu. Sasa walipata lot of opposition, na hata baadhi Waislamu wakauawa, wengine walipata mateso mengi na walipata social boycott 3 years. Muslim were boycotted, yani walikuwa kukosa chakula nini, mateso mengi, lakini hakubeba silaha. Hata wakaamua kwa izni za Mwenyezi Mungu wawache miji ya Maka waende mbali, 270 miles far from Maka ni miji ya Madina. So Waislamu walitoka kwa mguu kutoka Maka kwenda Madina, na walisema sisi hatutaki kupigana, hatutaki kuleta fujo hapa, vita.
Madina,
Okay, sisi tunaenda pale pengine. Na watu wa Maka wanafuata Waislamu mpaka Madina.
Madina,
Ni hivyo mtu anatoka kutoka Mombasa anaenda nini Kakamega au Kisumu, anasema mimi sitaki hapa bwana, nyinyi mkae hapa, wacha.
Nairobi.
Hata wengine waliwacha property familia yao. Sasa tena wakafiri wakafuata mpaka Madina. Hiyo ni mara ya kwanza in second of Hijra, mwaka wa pili ya kuhamia Madina, Waislamu walipewa ruksa ya kubeba silaha katika hali ya kujitetea dini, kujitetea uhuru ya dini, sio kuvamia, kujitetea. Na hiyo aya ya Qur'an imekuja katika Suratul Hajj inasema, wa uzina lillazina yuqataluna biannahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Inasema imeruhusiwa kupigana kwa wale wanaopigwa kwa sababu wamedhulumiwa, na kwa yakini Mwenyezi Mungu anao uwezo wa kusaidia waliotolewa majumbani mwao pasipo haki, ila kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu. Anasema nao ruksa imepewa kwa watu wale ambao wametolewa kutoka majumbani mwao na wamedhulumiwa. Na kosa ni nini? Wanasema Mola wetu ni moja, Mwenyezi Mungu ni Mola wetu. Hakuna hatia mwingine, kosa mwingine. Nao wakati hawa watu wa Maka walifika Madina na walikuwa zaidi ya 1000, na at that time Waislamu walikuwa chache, hata hiyo wale ambao walikuja kuja kupigana na makafiri walikuwa 313, na katika 313 walikuwa wazee, watoto, nini. Lakini kwa fupi, kwa msaada ya Mwenyezi Mungu Waislamu walishinda na makafiri walishindwa, na hata vita ya baadaye pia inaonyesha hiyo. So kwa hakika Waislamu walibeba silaha sio kuvamia wengine, not to attack them but to defend themselves. Hata aya mingine ya Qurani tukufu ni ya Suratul Baqara inasema, sura pili aya 191 inasema, napiganeni katika njia ya Mwenyezi Mungu na wale wanaowapigeni, napiganeni katika njia ya Mwenyezi Mungu na wale wanaowapigeni, wala msiruke mipaka. You are allowed to fight with those who are fight with you, not to attack upon the others. Na alisema msiruke mpaka. Hata katika vita alisema uwe na certain limits. Although watu wanasema everything is fair in war and love, but dini ya Islam anasema hapana, ameweka some rules and regulations. Akasema hata katika vita, hata kama tunaangalia historia maybe itakuwa ndefu sana. Number one, Islam ameruhusu kupigana katika hali ya kujitetea, self defense. Pili, aliweka masharti, alisema kama other party wanaweka silaha na wanataka amani, mfanye amani, suluhu.
Na tena alisema msiruke mpaka katika hata vita. Hata Mtume alisema katika vita msiue wazee, msiue watoto, wanawake, priests. Hata alisema if there is a fruit bearing trees msikate.
Oh.
Such a rules of war Islam alifundisha. Na tena, so that was one purpose, to establish the freedom of faith and conscience, so everybody can practice his faith, choose his faith. And hata in same aya alisema kama Mungu hangekuwa kuruhusu Waislamu, all the places of worship ingekuwa ku demolished, hata kanisa, hata place of worship, the temples, hata misikiti. So just kuzuia zulma, Islam aliruhusu kubeba silaha. Na ya pili alieleza hapa hikma ku establish a peace. Anasema na maana nini hampigani katika njia ya Mungu na ya wale walio dhaifu katika wanaume na wanawake na wote ambao husema Mola wetu ututoe katika miji huu ambao watu wake ni wadhalimu na utujalie mlinzi kutoka kwako. So those segment of society, they were oppressed, watoto, slaves, other baadhi wa makabila hata sahii tunaona. So they were oppressed, walizulumiwa na watu walikuwa kuomba Allah utusaidie sisi kutoa kutoka zuluma. So wakati Waislamu walipata nguvu na walipata utawala, so kwa ajili ya kuestablish peace na kuleta amani na kusaidia wanyonge pia akabeba. So there's two ways Islam alibeba silaha. Number one, kwa ajili ya uhuru ya dini, kujitetea, na pia kuestablish peace. Otherwise hakuna lengo ya kubeba silaha.
Ukimalizia swali langu la pili, twende kwa la tatu. Mtazamaji, nafikiri unafuatilia kwa makini, na faida ni kwamba mambo ya dini kila siku nasema mimi, ombi langu tusiyatembeze mambo ya dini kikasumba, hasira, ugomvi. Ni vizuri sana mambo ya dini yatembezwe kwa namna inayofaa. Kumsikiliza shekhe wetu huyu hapa, nadhani nikimalizia pengine kipengele katika hiyo jihadi, ina maana kwamba Uislamu hauruhusu kama tunavyoona mtu anajifunga bomu, anaingia kwa basi, ndani ya basi analipuka. Kwa hivyo hiyo ni Uislamu haukubali, maana ndani ya gari unaokwenda kuwaua hata huwajui, eh?
Zulma. Ni kinyume cha Islam kabisa. Hii ni zulma, zulma kabisa. Hii ni ufisadi, na Quran alisema alfitnatu ashaddu min alqatl, ufisadi, mischief, disorder ni worse than killing. Unajua killing unauza uwa mtu, lakini kama unafitinisha society yote itapata athari yake. So Quran alisema persecution is worse than the
Kwa sababu ukiua mtu kabila fulani, watu fulani
hata kabila hata dini. Sasa kutizama Islam.
wataanza kusema au wanatuua, dunia inachafuka, tunaanza kuuana, tunakosa kuabudu. Kwa hivyo hakika ninaamini shekhe ana mengi ya kujibu. Nimesema mimi sikuja kufanya debate na shekhe. Nimekuja ili upate kusikiliza yale tunaambiwa uyatoa akilini. Ni vizuri sana kusikiliza, tujifunze kabla hatujamwendea mtu, maana kama Ukristo pia tuna tabia kwenda kuhubiria mtu Injili. Tunafika mahala tunamfungulia Biblia, Biblia inasema hapana. Sasa mimi nikija kwa shekhe nimwambie Biblia inasema na sijamsikiliza, huenda kile nitakachomfundisha anaamini. Sasa tutakuwa tunazungumza nini? Kwa hivyo ndo naona nimepata nafasi. Swali langu ambalo la mwisho na la tatu, hakika hili swali linagusa kwenye shimo ama kwenye kini cha Wakristo, lakini nitaliuliza kwa mujibu wa Kiislamu.
Aha.
Sisi Wakristo, kama sijakosea, pengine niliweke hili swali hivi, na kama shehe wangu nitaliweka vibaya, nimesema tafadhali. Sisi Wakristo tunaamini, kwanza tuzungumzie sisi, Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, alikuja kufa kwa ajili ya dhambi zetu, na alipokuja alikufa siku tatu akafufuka. Baada ya siku ya tatu kufufuka, alikaa siku alizokaa, akapanda kwenda mbinguni, na amekwenda kutuandalia, na tunamsubiri Yesu Kristo kurudi kutuchukua kukaa pale alipo. Je, katika Uislamu Yesu alikufa kama vile tunavyoamini?
Okay. Asante sana. I think ni mzuri ni Niguse kidogo vile wewe umesema, because ili hapa kuzungumza kuhusu ndugu wetu wa Kristo pia, na vile wewe unasema si vizuri mpaka mtu hajasoma na aseme kitu.
Naam.
Sasa alhamdulillah, mimi niko na Biblia hapa, King James Version, Standard Revised Version, Good News, Habari Njema.
Naam.
Sasa nimesoma Biblia, nimesoma Quran na dini zingine. Hapa sisi wa Ahmadiyya tunaamini number one Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Sisi tunasema Nabii Isa alayhi salam au Yesu Kristo, nyinyi mnasema alikuwa mtume wa Mungu, alikuwa mtumishi wa Mungu.
Ndio. Mtume wa Mungu.
Na kama tunasoma Biblia, Gano la Kale, hata baadhi bishara au Gano la Jipya, sawa na elimu yangu, maybe nimekosea, o binadamu hana elimu kamili. Pahali pote Yesu hakusema mniabudu mimi, o hakusema mimi ni Mungu wenu, you worship. Never. Pahali popote alizungumza na wafuasi wake alisema mimi ni mtumishi wa Mungu. Hata aliitwa mwalimu mema, alisema hapana, mwalimu mema ni nani? Mwenyezi Mungu. Akaulizwa siku ya hukumu, alisema hapana, mimi sijui, hata malaika wa mbinguni hawajui. Nani anajua? Mungu. Hata alipata shida, aliweka paji chake juu ya ardhini, aliomba Eloi Eloi lema sabakthani. Sasa mimi najua akida za ndugu wetu wa Kristo wako na huru, tutazungumza inshallah siku nyingine, lakini sisi Waislamu wengine wanasema wakati Myahudi walifika au sema Pilato alitoa hiyo decision, mwamuzi, watu walikuja ku arrest Jesus. Sasa Mungu akabeba Yesu akapeleka mbinguni na jamaa mwingine alipelekwa huko na sura yake ikabadilishwa. So Mayahudi wakafikiria ni Yesu, kumbe yeye hakuwa Yesu, na huyu mtu akauawa.
Kwa Yesu.
So wanasema kuna mtu akauawa, lakini hakuwa Yesu, alikuwa mwingine. Yesu akapelekwa mbinguni na since 2000 years yeye ako mbinguni. Pia hapa there's many questions juu ya hii.
Samahani kidogo. Kwa hivyo Waislamu wengine wanaamini hivyo kwamba Yesu hakusulubiwa,
Wanaamini hakusulubishwa, alibebwa ubebeshwa
baada ya mtu mwingine akaonekana ni Yesu.
Yesu, yani mtu mwingine akafanya sura yake ikabadilishwa kama Yesu.
Aha.
So nauzu billah, Mungu akadanganya Mayahudi? Hapana. Unajua Mungu ni mwenye uwezo, ako na uwezo, hata angeweza kuokoa Yesu kutoka mkono wa Mayahudi ilhali yeye bado kwa katika hiyo roho, hiyo tumbo, sura yake.
Sura yake, yes.
Hata mtume wetu wakati Mtume Muhammad alihama kutoka Maka kuelekea Madina, yeye pia wakati maadui walifika karibu kukamata yeye, yeye akaingia kwa pango, tunasema pango ya Soro, historia anasema hawa watu walifika mpaka hapa mlangoni, lakini wakakuta nini huko? Kuna hiyo nati ya buibui. Sasa wakasema inaonekana hakuna mtu ameingia hapa kutoka muda mrefu, na vipi kuna mtu hapo ndani? Lakini mtume alikuwa, Mungu akaokoa mtume. Sasa je, Mungu hangeweza kuokoa Yesu? Kwa nini alipeleka?
Mpaka alete sura ingine.
Na pili, huyu mtu anaamini akasulubishwa, yeye alikuwa na kosa gani? Maybe alikuwa mkosefu kosa mingine, lakini in that case particular hakuwa na kosa. Na kwa nini huyu jamaa alisema bana, mimi sio Yesu, mimi nimefanya kosa gani? Kwa nini mnaniua mimi? Okay, so
Samahani shekhe wangu, unajua samahani, ina maana huyo mtu hata kama alibadilishwa sura, lakini hakubadilishwa mawazo, angesema mimi si Yesu bana, ni sura.
mimi sio Yesu, kwa nini mnaadhibu mimi, mnaua mimi, mimi nimefanya kosa gani? Ha? Na pia unajua kama tunaangalia hapa inaonyesha nini?
Naam.
Yaani Mungu wetu sio mwenye haki. Kosa ni ya mwingine, huyu ameokolewa, lakini mtu mwingine kwa same kosa, sio kosa mwingine, same aliuawa. So that's why hiyo hana msingi katika Quran au katika hadith, basi misinterpretation ya baadhi hadithi au baadhi aya za Quran. No, tunakuja kwa hiyo sisi tunasema hapana, Yesu alipelekwa juu ya msalaba mwenyewe akadungwa misumari, lakini alikuwa masaa machache, ilikuwa siku ya Friday.
And after some hours, siku ya Sabato ilikuwa kwanza. Sasa
Samahani shekhe wangu, naomba uniwie radhi kwa sababu haya maneno nikwambia, unajua katika Ukristo hapo ndio kuna asili ya wokovu. Kwa hivyo ndio unaona mara nyingine huwa nataka nikufuatilie zaidi kwa kila swali nakuuliza. Kwa hivyo katika Yesu mnakubali alishikwa akapelekwa msalabani.
alishikwa akapelekwa msalabani.
Okay, sawa sawa shekhe wangu.
Umeelewa?
Naam.
Okay, mpaka hapa iko sawa. Sasa yani Waislamu wengine wanasema Yesu alipaa mbinguni wakapelekwa, hakufika msalabani.
Hakufika msalabani.
Jamaa mwingine alifika msalabani. Na sisi tunaamini hapana, Yesu akafika msalabani, akadungwa msumari, lakini yeye hakukufa msalabani. He did not die on the cross. This is Ahmadiyya faith. He did not die on the cross. Hajakufa Yesu, hajakufa msalabani. He was just unconscious. Yani fahamu yake ikapotea kidogo, na watu wengine walizani, maadui walianza kutangaza Yesu ameuawa, wamekufa. Because disciples of Jesus were not there. They were not eyewitness. Nani alikuwa huko? Wahalifu wa Yesu, maaskari na watu wengine. Sasa hiyo habari ilitokea kifo cha Yesu, kusulubisha msalabani, kutoka wapinzani wa Yesu, sio wafuasi wa Yesu. Kwa nini? No, kuna hoja nyingi hapa hiyo inaweza kuendelea, because Biblia inasema nabii mwongo atauawa. Torati inasema nabii mwongo.
Atauawa.
Pili anasema ametundikwa, amelaaniwa na Mwenyezi Mungu. The hanged person is cursed by God, Bible says. And kama tunasoma kitabu cha ya Mathayo, ina baadhi wa Mayahudi walikuja walisema, wewe unasema wewe ni savior, you save the others. Huh? Ni kweli? Then you save yourself first. Then we shall believe you can save the others. If you could not save yourself, how you can save the others? Come down from the cross. This is the word of Matthew. Come down from the cross and we shall believe, okay, you are true Messiah. Now Yesu alifanya nini? Baada ya kupata hiyo tambio challenge, akapitisha usiku katika maombi, na Biblia inasema aliweka paji chake juu ya ardhini na akaomba kwa unyenyekevu sana, Eloi, Eloi lema sabakthani, oh Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? If it is possible, you pass a cup of death from me. And kitabu cha Ibrania alisema Mwenyezi Mungu alisikia maombi ya Yesu kwa unyenyekevu wake, because of his humbleness. And the Bible says when a righteous person of God, humble person is of God, asks him something, Mungu haiwezi kurejesha mkono mtupu. Yeye aombe chakula na Mungu apatie yeye mawe, haiwezekani. Mungu anakubali maombi yake. Na maombi ya Yesu ilikuwa nini? You pass a cup of death from me. But mwisho akasurrender, alisema mimi nimeeleza maoni yako, but decision ni yako. Na pia tusisahau the book of Matthew, hiyo miujiza ya Jonah prophet ilikuwa nini? Although Jesus Christ, peace be upon him, alitumia lugha kidogo kali, mimi nawacha hiyo. Vile watu wakauliza yeye miujiza, na akasema watu vibaya na fulani fulani wananiuliza miujiza. Hata pewa miujiza isipokuwa miujiza ya Jonah prophet. Na Jonah tunajua ilikuwa nini? Yani akamezwa na nyagumi samaki baada ya siku 3. Yani akaingia hai, alikaa uhai Jonah na akatoka. Yesu anasema ndivyo hivyo mwana wa Adamu ataingia katika tumbo la ardhi hai, atakaa hai, atatoka hai. So kusema yeye alikufia msalabani, hii inaenda kinyume cha hizi mafundisho yote ya Biblia. Because Yesu anasema alipewa challenge kutoka wahalifu wake. Tena alisema miujiza ya Jonah prophet, mkumbuke vile yeye aliingia katika tumbo la samaki hai, alikaa hai akatoka hai. Ndivyo hivyo mwana wa Adamu. Hapa hajasema mwana wa Mungu. Mwana wa Adamu ataingia kwa tumbo la ardhi hai, atakaa hai, atatoka hai. Nao hii tunaona ni dalili ya kutosha kuamini Yesu hakukufa msalabani. Nao baadhi Aya zingine mimi sitagusa zaidi, inasema okay, roho ilikatika nini, because nani alikuwa huko? That is main point. Walikuwa wahalifu wa Yesu na mpango yao ilikuwa kuthibitisha Yesu yeye amekufa msalabani, so tuseme yeye ni mtu mwongo, nauzubillah, God forbid, ni mtu mbaya. Sasa nao sisi tumeshinda juu yake, lakini kwa hakika Mungu alishinda. Yesu hakufa msalabani. Baada ya hapa, sawa na Biblia kama tunasoma, two very prominent people, Joseph the Arimathea and Dr. Nicodemus. Mmoja alikuwa physician na mwingine alikuwa trader or businessman. Hawa watu wakashughulika, wakaomba mwili ya Yesu nini, wakatayarisha dawa ya ointment of Jesus. It's very famous in the books of medical. Waka-apply juu ya majeraha ya Yesu, akapona kidogo, he was somehow able to stand up and walk. And then Yesu alienda, wewe unajua, ulisoma Biblia, akakutana na wafuasi wake Galilaya. And wakati watu wa Galilaya wafuasi wake waliona, because walipata habari Yesu ameshasulubishwa, amekufa, ameuawa, na wakaona Yesu mbele ya macho yao, wakashtuka mara moja, ha? Huyu ni nani? Mwingine alisema ni roho ya Yesu, sio Yesu. Yesu alisema nini? Hapana, mimi ni Yesu mwenyewe. Mwingine hapana, hapana, Yesu amekufa sasa wafu. Then mmoja wao, maybe unakumbuka jina lake, aliweka kidole, Thomas akaweka kidole akachezea chezea na kugusa.
Tomaso.
Yesu alitoa dalili hapa, alisema angalieni, roho hana mfupa na flesh, roho hana mfupa na nyama.
Na nyama.
Mimi niko na nyama na mfupa, so mimi ni Yesu mwenyewe. Na pia kama baadhi wanasema alikuwa na mwili mingine ya kiroho, hapana, because ilikuwa alama ya hiyo majeraha ya msalaba. So tunaamini toka hapa na Yesu alienda wapi? Wewe ulisema Wakristo wanaamini yeye alipaa mbinguni. Okay, sawa, lakini kama tunaangalia out of four Bibles, Matthew, Mark, Luke, John, two Bibles wanazungumza kuhusu ascension of Jesus, kupanda kwa Yesu mbinguni.
Mbinguni.
Other two Bibles wananyamaza, hasemi chochote kuhusu ascension of Jesus, although wanaongea mambo mengine mdogo mdogo, lakini kupanda kwa Yesu mbinguni, that was a very important yani aspect of his life or sema event of his life. Kwa nini wananyamaza? And wale ambao wawili wanasema kuhusu kupaa mbinguni, mmoja anasema yeye alienda kwa mawingu and mwingine alisema yeye alipaa mbinguni Mark nafikiria, na anakaa pande wa kulia wa Mwenyezi Mungu, vile yeye alienda huko na akaangalia Yesu anakaa kulia au kushoto ya Mungu. Hii pia inaonyesha ilikuwa lugha ya mfano. Kulia mean right hand is a hand of blessings and dini. Okay, tunawacha hiyo hapo. No, tunakuja ya Waislamu. I think nimegusa okay mpaka hapa. Kutoka hapa sisi tunaamini Yesu hakupaa mbinguni because it was a threat to his life. Sasa secretly Yesu na baadhi ya wafuasi wake walihama kutoka Palestine kuelekea pande ya Iran, Afghanistan, Kashmir. Okay? So alifika Kashmir, aliishi huko because historically if we see, now another point inakuja, kabla ya Yesu, wakati wa mfalme mmoja anaitwa Nebuchadnezzar. Out of 12 tribes of Israelites, two tribes walikuwa Palestine and other 10 they migrated to another part, pande ya Kashmir and Afghanistan up to Nepal. Now wakati Jesus Christ alikuja akahubiri kwanza these two tribes, and hata alisema that time, I have some other sheep, those are not part of these four, but siku moja nitatafuta, nitaenda na nitaipata. So alienda huko Kashmir akahubiri wale wana wa Israeli walikuwa huko. On this topic now, unajua this is a unasema research and investigation, kufika kwa Kashmir au kufa kwa Kashmir. Okay, so there's two aspects of this. One is kifo cha Nabii Isa alayhi salam, that is certain. Pili, kuenda Kashmir. No, a lot of research is done juu ya Shroud of Jesus. There's one place in Pakistan called Mary or Mary. Many other authors wameandika vitabu na wakathibitisha neno hata Kashmir Inamaanisha kama Syria. Kashmir mean kama Syria. Then there is a grave is called grave of Jews Asif Nabi. Jews Asif Nabi.
Huko Kashmir.
Kashmir, in the city of Srinagar, Mataya Khan Yar. Wanasema this is the grave of Jews Asif Nabi or prophet. And maana yake ni mtafutaji wa kondoo. Yus Asif mean mtafutaji wa kondoo.
Kondoo.
Baadhi wanasema King Nabi. Alikuwa one chief kutoka India, yeye aliandika one book na alisema mimi nilikutana na huyo jamaa na akaeleza yeye alizaliwa na bikira na yeye ni muhajir wa muhamiaji kutoka sehemu zingine za Syria. And tena hiyo direction ya grave sio kama ya Waislamu. So ninatuacha hiyo hapa. Kuna kitabu moja ni maarufu hapa, Jesus in India. Jesus in India.
Ni India.
Yesu kafia wapi, Swahili translation. No, that is another, where did Jesus die? Where did Jesus die? Yesu kafia wapi? Yesu katika India, Jesus in India. And lot of literature on this. And even this shroud Yesu alikuwa kuvaa, it is in Italy. Hata jumuiya yetu alifanya hapa pia utafiti, hata huyo jamaa akakuja kwa mkutano yetu once na akaonyesha. Now tunakuja kwa Quran, nataka tumaliza maybe.
Ya, ni kweli. Na kabla hujamaliza hapo, naomba nimkumbushe mtazamaji kwamba maandiko anayotoa shekhe wetu umemwelewa vizuri kwamba wao wanakubali Yesu Kristo alishikwa akapelekwa mpaka msalabani, lakini msalabani hakukufa pale, alifanya kuzimia akashuka, na kama ulivyosikia maelezo mazuri kutoka kwake kulingana na wanavyoamini, akasafiri mpaka Kashmir, alikufa huko, akazikwa huko.
So maybe nimezungumza, lakini hakukufa. Akazikwa. Asante sana, you are right. Okay. Now ndugu wetu wa yule wa Kristo wanaamini Yesu alikufa msalabani, baada ya siku tatu akafufuka na akapaa mbinguni, ako hai, ako mbinguni, maybe atakuja zama za mwisho. Waislamu wengine pia wanaamini hii, lakini wanaamini kabla ya kufa yeye alipaa mbinguni kwa mwili hai. Wanasema he is there in the heaven with the physical body since 2000 years. And baadhi bishara katika Injili na pia katika Islamic literature, Quran and Hadith inapatikana, inasema Masihi atakuja, Yesu atakuja. So Waislamu wengine wanasema huyu Yesu ni nani? Mwana wa Maryam, wasema Jesus Christ, peace be upon him. Sisi tunasema hapana. Sawa na Quran, Bible, medical literature, history, Yesu alifariki na wafu hawarudi duniani. Kweli kuna bishara kuhusu ujaji wa Masihi, lakini hii inamaanisha mtu kama Isa, with the values of Jesus, with the characteristics of Jesus, mtu atakuja. Sio reincarnation, msichanganyikiwe. Baadhi wa duniani wanaamini wakati mtu anakufa roho yake inaenda tena, yeye anakuja. No, that is totally different. When I'm saying person like Jesus with the value and characteristics of Jesus. Now Waislamu wanaamini hiyo, bado wanangojea. That's why sisi tunaamini Masihi amekuja. Waislamu wengine wanasema hapana.
So nyinyi mnaamini Masihi amekuja tayari?
Lakini hii topic inakuja nafikiria mwisho wanza kwa kama tunathibitisha Yesu amekufa na Biblia na Qur'an wanasema wafu hawarudi, so it means Yesu atarudi.
Yeah.
Na that maana ya bishara ni nini? Hata it is in the gospel. Jesus Christ, he said, "You will not see me again unless you say, 'Blessed is he who comes with the name of Lord,' and somebody else will come with the name of Jesus." Now katika Quran kama tunaangalia 30 verses of the Quran, 30 inatangaza wazi kabisa Nabii Isa alayhi salam amefariki vile mitume wengine wamefariki, hayuko mbinguni hai kwa mwili. Okay, just one aya Waislamu wengine wanatoa, maybe wewe unajua pia, wanasema Suratu Nisa nafikiria inasema Mayahudi wanasema tumemuua Yesu na tumemsulubu Yesu. Quran inasema ilhali hakumuua Yesu, hakusulubisha Yesu. Anasema angalia, Yesu hakuuawa, hakusulubishwa, akafananishwa na mtu mwingine, and then Mungu akanyanyua. Tunasema this is a challenge. Hakuna aya inasema Yesu hakukufa. Quran inasema Yesu hakusulubishwa na hakuuawa. Jesus was not killed, he was not crucified.
So there's a two type of death Quran alikataa kuhusu Yesu. Hakuuawa na hakusulubishwa. Na ninauliza, majority ya dunia hakuuawa, hakusulubishwa. Hata baba yangu hayupo duniani, hakuuawa, hakusulubishwa.
Lakini
Je, alipaa mbinguni? Hata maybe babu yako, grandfather wameenda wapi?
babu babu babu.
Je, wameuawa, wamesulubishwa? Kama mtu hakuuawa, hakusulubishwa, hii haimaanishi yeye amepaa mbinguni. It means amekufa kifo cha kawaida. So because Mayahudi walikuwa kusema, walikuwa kuzushia Jesus, walikuwa kusema tumemuua Yesu, tumemsulubu Yesu because yeye alikuwa nabii mwongo. Quran anasema hapana, Mayahudi ni waongo. Hakufanikiwa, hakumuua Yesu, hakumsulubu Yesu. So yeye sio mwongo, yeye ni mkweli, na mkweli anapewa daraja mbele ya Mwenyezi Mungu. Nao aya moja ya Qurani tukufu inasema katika sura Ali Imran, sura wa 3 aya 57 inasema, wa iz qala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafiuka ilayya wa mutahhiruka min allazina kafaru ila yawmil qiyamah. Kumbukeni wakati aliposema Mwenyezi Mungu, ewe Isa, nitakufisha na nitakuinua, nitakufisha na nitakuinua. So kama Yesu alienda mbinguni, maybe ni roho yake, lakini sio mwili. Baada ya kifo kitu gani naenda? Ndivyo hivyo Yesu alienda baada ya kifo. Basi wanasema hapa maana ya mutawafika sio sio kifo. Yani wewe utaishi muda yako ya kuishi, utatimiza muda wako wa kuishi. Sheikh Saleh Al-Farsi alifanya. Lakini kama tunaangalia lexicon, other dictionary books, maana ya mutawafika ni kifo, hakuna mengine. 26 time hiyo neno imekuja katika Quran. 24 time maana yake ni kifo, 2 time ni usingizi. Usingizi pia ni type of death. Another scholar kusema alikuwa mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au swahaba wake, his companion, anaitwa Abdullah bin Abbas, alifasiri maana hiyo neno mutawafika, na imekuja katika Sahih Bukhari. Lazima wewe unajua hiyo Bukhari, tunasema most authentic book of hadith of the Quran. Katika Sahih Bukhari huyu jamaa ameandika, na Imam Bukhari aliandika katika Sahih Bukhari, anasema maana ya mutawafika ni mumita, mimi nitakufisha. And another aya inasema wama Muhammadu illa rasul qad khalat min qablihi rusul, siye Muhammad illa mtume wa Mwenyezi Mungu, na mitume wote kabla yake wamekwisha kufa. Isa alikuwa kabla ya Mtume Muhammad miaka mingapi? 570 around. So yeye alikuwa kabla ya Muhammad.
Ya Muhammad ya
So Quran inasema mitume wote kabla ya Mtume Muhammad wamekufa.
wamekufa.
Aya mingine inasema salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ubathu hayya, amani iko juu yangu siku niliyozaliwa. Jesus Christ anasema siku nitakayo kufa na siku nitafufuliwa. Kuzaliwa, kukufa. Hawa watu wanasema kabla ya kukufa akafufuka, au kabla ya kukufa akaenda mbinguni. Hapana. Aya mingine inasema kullu nafsin zaikatul maut summa ilaina turjaun, kila nafsi ataonja mauti kisha itarudishwa kwetu. Ataonja mauti tena ataenda kwa Mwenyezi Mungu. Na baada ya mauti kitu gani inaenda tunajua ni roho. Sasa nao sisi wa Ahmadiyya tunaamini there is 30 verses of the Quran and hadithi za Mtume. Tunaamini Isa pia amefariki, vile mitume wengine wamefariki, lakini sio juu ya msalaba. Akafariki baadaye, baada ya kumaliza muda yake ya kuishi 120 years. Kuna hadithi za Mtume pia alisema hivi, inna Isa asha miata wa 20 sana. Isa aliishi 120 years. Now kama Isa amekufa, now it is a question. Then hiyo bishara ya Injili inasema Masihi atakuja mara ya pili. Pia kuna ishara katika Quran, katika hadithi inasema Masihi atakuja. Huyu ni nani? Sasa sisi tunasema hapa, hiyo riwaya yote, hiyo bishara inamaanisha mtu mmoja kutoka Waislamu atadai yeye ni Masihi.
Na kwa nini alipewa lakabu ya Masihi? Because atafanana na Isa katika hulka, tabia, kazi. Because Mtume alisema vile Myahudi waliharibika, alisema ndivyo hivyo watu wa umma wangu wataharibika. Alisema vile kiatu moja inafanana na kiatu mingine, na baadhi vitu zingine alieleza some similarity. Sasa lakini nafupisha tu hapa. Sasa nao tunaona, angalia vile Mayahudi walikuwa mkali kabisa, walighadhibika, tit for tat. Leo Waislamu wanafanya hiyo pale. Wewe kitu ulizungumza mwanzo, wako na hasira, itikadi kali, ghadhabu, hana subira, uvumilivu, patience, tolerance, forbearance, wanafanana nani?
Anafanya na wale.
So wakati wamechukua tabia ya wale watu, tabia sasa nao walikuwa na haja ya Masihi. That's why huyu kiongozi alikuwa kukuja kwa ajili ya watu wameshika tabia ya Myahudi, alipewa lakabu gani? Ya Masihi. Na huyu Masihi atafundisha Waislamu vile Yesu alifundisha kwa Mayahudi. Yesu alisema, msifikirie nimekuja kutangua Torati, nimekuja kutimiza. Ndivyo hivyo huyu Masihi Muhammad alisema, nimekuja kufundisha Quran, kuimarisha Quran, kurekebisha kosa ya Waislamu, wawe Waislamu khalis, wawe Waislamu kwa vitendo, wawe Waislamu wa amani, sio kuleta hiyo ugomvi, vita, fujo. Alisema hapana, mtume wetu alikuwa rahmatul lil alamin, rehma kwa ulimwengu wote. Aya ya kwanza ya Suratul Fatiha inasema Mwenyezi Mungu ni Mola wa walimwengu wote. Sasa Ahmadiyya tunaamini sisi tumekubali huyu Masihi, na kwa baraka ya kukubali huyu Masihi tumepata maarifa ya dini, tumepata ilmu ya dini, sio ilmu ya juju vile wewe ulikuwa kusema mavazi na nini watu wanasema. Sasa hii ni ihsani kuu ya Mwenyezi Mungu juu yetu ya Waahmadiyya, because baada ya kukubali huyu Masihi tunaona mabadiliko ndani yetu, tunahisi upendo, huruma kwa ajili ya watu wengine, wanadamu wote. The founder of Ahmadiyya community and the Messiah of this age alisema, one place he wrote, anasema, I love to mankind as gracious mother love to his children. Alisema wakati aliunda jumuiya akaweka 10 condition kujiunga jumuiya ya Ahmadiyya. One condition alisema, the one who wants to join this community, it is essential upon him not to harm any person, not to harm any person in this world, any man in person, and particularly for Muslims. Angalia. So, hii ni mafundisho ya Masihi unaona hapa wa Ahmadiyya, hutaona hata kuta Ahmadiyya moja even he is associated with the terrorism or extremism. Because sio mafundisho yetu. We have come to spread the life. And alhamdulillah, hata jumuiya yetu wa Ahmadiyya tuko na khalifa anakaa huko vile nilieleza Ulaya, kila Friday anatoa khutba, anazungumzia huko throughout the world wa Ahmadiyya wanasikia. Hata unaona TV hapa, anakuja hapa live moja kwa moja, hata tunapata nowadays Swahili translation, English translation, na anatufundisha, anaona yeye wafuasi wake kidogo udhaifu, anaelekeza. So that is a living imam. Angalia historia yote inaonyesha nini? Wakati watu walipotea, wakaonyeshwa njia iliyonyoka vipi? Basi wakati tunakuja, alikuja Adam, Nuhu, Ibrahim, Ishaq, Moses, Jesus Christ and Muhammad, and tunasema Masihi amekuja. So tunaona solution. Solution, if you ask me what is the solution of all these problems in the world today? Corruption, vita, ugaidi, nini, nini, nini. If you go to treat each and every disease separately, itakuwa vigumu. Lakini kama tunapata tonic fulani anaweza kutibu, so hiyo tonic is Ahmadiyya. Ingia katika Ahmadiyya, mtu anaingia amepata yote. And zaidi ya hayo yote, mwanzilishi wa jumuiya alisema, okay, namaliza because maybe tunachelewa. Alisema watu wamekuwa kusahau Mungu, na watu walikuwa kusema Mungu Mungu, lakini kwa mdomo. Hakuna mtu anaweza kudai Mungu anaongea na yeye na anasikia maombi yake.
Na anapata ufunuo na ilham. Hata Waislamu wanasema, hata Wakristo wanatai, hata Wakristo wanasema huko Mungu anaongea nini, lakini when it is time to prove wanahepa. Alisema Mungu anaongea na mimi. And vile zamani alikuwa akionyesha ishara na miujiza, anaonyesha leo. Na alisema kama mtu yeyote kutoka dini wowote anataka kuona miujiza, alisema aje kwangu akae 6 months, and kwa fadhili za Mwenyezi Mungu atapata ishara na miujiza na atapata hiyo yakini na maarifa. Alisema leo watu wanasema Mungu Mungu, lakini imani juu ya Mungu hakuna. Watu wanasema zambi ni kama sumu, lakini wanaila kila siku. Kama mtu anaona katika hiyo kikombe kuna sumu na ako na yakini kuna sumu hapa na anajua sumu inaua, atakula? Hapana. Na alisema watu wanafundisha hivyo, wanazungumza hivyo, lakini bado wanaendelea kufanya dhambi. Alisema hiyo maarifa ya Mungu, true faith in God, inapotea. So na jumuiya ya Ahmadiyya inakuja kuleta wanadamu karibu na muumba wao Mwenyezi Mungu na karibu na wanadamu wengine. That is Ahmadiyya, and it's that we are trying sawa na uwezo wetu kufikisha ujumbe na tulete watu closer to their creator, closer to their other human being. This is Ahmadiyya, and this is what we are taught in our lives. And hii ni baraka ya Masihi ya zama hizi, na sisi tunaamini huyu Masihi alitabiriwa ameshakuja. Hata huyu Masihi pia ameandika, alisema wale wote wanangojea Masihi. Let me tell you, na finish this. Alisema wale wote wanangojea Masihi kutoka mbinguni, aidha ni Wakristo au ni Waislamu, wote hawa.
Kama sisi
Alisema ninapatia tambio, hakuna Masihi atashuka kutoka mbinguni mpaka kiama, mpaka kiama. Alisema wale watu wanangojea watakufa, hawataona Masihi kutoka mbinguni kwa mwili. Watoto wao pia wataaga hivyo, na kizazi cha kizazi chao, 3 generations watakufa, hakuna Masihi atashuka kutoka mbinguni, because mwenye alitabiriwa ameshakuja, either you accept or reject. And then alisema watu watawacha hiyo akida, watachoka. Alisema hakuna hata Mayahudi walikuwa kungojea. Wewe unajua Elijah alikuja
alikuja kwa
kwa mtu mwingine, Yohana Mbatizaji. Ndivyo hivyo, but brother, mbele yako hiyo ni mfano ya Elijah na Yohana. Tena unangoja Masihi kutoka mbinguni? Haiwezekani, Masihi amekuja. Sasa that's why tunasema Masihi ameshafika na tunakaribisha watu wote. Na huyu Masihi alisema I'm the fort or fortress, mwamba in Swahili wanasema. Mimi ni mwamba wa wakati huu, yeyote ataingia ndani yako ataokolewa, lakini mwenye anakaa nje, alisema even his body is not safe. So let's pray to God help us to know the truth and to follow it. Thank you very much.
Mtazamaji mpendwa, huu muda usije ukafikiri umekuwa ni mrefu. Kama wewe unapenda kufuatilia kujua imani ya mtu, huu muda ni mfupi. Mimi nakushukuru sana Shehe kwa kuchukua muda wako, kwa kujinyima, kutukaribisha, kwa sababu si kazi rahisi. Tumekukatizia kazi nyingi, lakini Mungu ndiye atakulipa. Sisi hatuna nguvu na kuombeana vile vile. Leo tumemsikiza Shekhe, pengine pia akinipa nafasi na mimi siku nyingine, sasa si leo, maana mmemsikia mwenyewe amemaliza kwa usemi, kwa ushahidi wa kwao, hakuna kusubiri Masihi kutoka wapi? Mbinguni. Basi na mimi pengine nitakaporudi siku ingine, mkiniambia nirudi, nitarudi kumwambia bwana, mbona Biblia hapa inasema Masihi anatoka wapi? Mbinguni, tunamsubiri. Lakini kwa leo umemsikiliza na nashukuru sana kwamba hatutazidisha hapo. Tukutane wakati mwingine. Mungu atubariki sote. Sijui kama Sheikh nafikiri kwa sababu yeye ndio mwenyeji wetu ametukaribisha, atafunga huu mkutano.
Okay, tunafanya maombi lakini vile mnataka kufanya silent prayer. Okay, we do, you can do whatever.
Okay.
Okay, so let's pray silent prayer. Amen.
Asante sana na tuonane siku nyingine.